Hamna tatizo, ile kesi ni hata Babu Tale pia haimuhusu. Ile kesi ni ya marehemu Abdu Bonge, lakini amesign kama Tip Top Connection. Na maana ukisema kama Tip Top Connection, maana hata mimi pia katika ile kesi pia nipo, lakini kwa namna moja au nyingine, siku ambayo anakamatwa, siku ambayo yuko na nini, mimi niko sipo, mimi mke wangu amejifungua karibuni tu. Kwa hiyo na yeye yuko Morogoro mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mimi mara nyingi huwa nakaa Morogoro kuliko Dar es Salaam. Nimekuja leo kwa sababu ya Chief Kiumbe kufuturisha na nimefanya hili swala, nafikiri kesho kesho kutwa narudi tena Morogoro.
Wewe ni legend katika mziki wa Bongo Fleva na sasa juzi kati tu hapa Q Chief alitangaza kuacha kuimba. Wewe kama wewe ukiwa kama legend ulipokea vipi swala hilo?
Ya, nafikiri amekata tamaa kwa sababu supporting ya muziki ambao mwanzo alikuwa anapata na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa mtu anaona kabisa mimi na uwezo mkubwa na sipati ile impact ambayo napata kama mwanzo. Kwa hiyo nafikiri ni mtu ameona mimi ngoja niache muziki kwa sababu hata nikiufanya sipati faida ambayo napata kama mwanzo. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimechukua kwa masikitiko na sikupenda Q Chief. Tip Top ipo. Yaani Tip Top ipo, lakini kwa sababu kazi hazipo ndio maana watu wasema hamna. Lakini Tip Top ipo, lakini kila member wa Tip Top anafanya kazi kimpango wake. Kwa sababu sisi, mimi kama Tunda na management yangu ambayo sio Tip Top Connection ambayo nasimamia. Kwa hiyo Tip Top ikitokea bwana, tunatakiwa tukafanya kazi ya Tip Top, tunaitwa tukafanya. Lakini kwa this time nafikiri hakuna kazi ya Tip Top ambayo itakuja hivi karibuni.
Umezungumzia swala kwamba Tip Top kama Tip Top mkihitajika nyie kama nyie kufanya kazi mtafanya, lakini Madee aliongea kwamba Tip Top kama Tip Top hawezi kufanya kazi tena, yani kwa maanisha kutoa ngoma as Tip Top kama kundi. Hilo unalichukuliaje?
Hawezi kufanya au hawezi kutoa, sijakuelewa.
Tip Top kama Tip Top kama kundi aliwezi kutoa ngoma. Yaani kila mtu atatoa kazi kivyake.
Kwa maana mziki wa kundi unasema
Umekufa.
Hiyo kwa nafasi yake alosema, lakini kwa upande wangu kwa sababu tushafanya kazi za Tip Top. Yaani kuna nyimbo ambazo za Tip Top tushazirekodi tunazo ndani. Kwa hiyo hata zisilipe, lakini kwa sababu tushazirekodi, tunaweza tukazitoa watoto wazisikilize.